Guys, ndio nimefika nyumbani saa hii, niko ushago kuendelea kutayarisha mazishi ya sister yangu. Na lakini saa hii mambo inaendelea vizuri, kaburi already ishachimbwa na ni kujipanga sasa. Nasikia huku vile kuna mvua, hadi nimesimama nje kuna mvua, naona vile ni huku kuna giza. Nimefika late hours by the way. Huku nasikia hewa vile inapeperusha huku, lakini ni sawa tu. Sister yangu ameaga, ameenda, amekuwa mwenda zake na ni sawa, lakini lazima justice yake ionekane, ipatikane. Hata kama nitasema katika jina la Yesu, lazima justice yake ipatikane. Na sinyamazi mpaka justice ya sister yangu ionekane, kwa sababu sioni vile my sis anaweza zikwa hivi, imagine auawe na mtu au yani amalizwe na mtu tu hivi na tuseme ni hivyo tu, imagine ni hivyo, ni hivyo, yani sister yako hivyo tu ameenda hivyo surely. Hiyo kitu inaniuma hadi kwa roho, inaniuma, it touches my heart. In fact hata ni kama sielewi vile mambo inaenda, sababu sahii kukaa bila sister yako, mtu mlikuwa mnakaa naye karibu daily, anakupigia simu kila kila dakika hivi, hata ukitaka usaidizi atakusaidia. Sahii hata imagine hata yani na feel tu, lakini nita update hiyo siku tunazikana, lazima ni update mimi mwenyewe, lazima niwacreate video niwaonyeshe sister yangu akiwekwa kwa kaburi azikwe. Na sijui hata nataka kuita ama niite hadi PL nisaidie mazishi ya sister yangu, kwa sababu mi si feel poa. Na huku kuna baridi kwa sababu unaona vile nimevaa hoodie mzito, imagine. Hata acha nijifunike, hiyo baridi inanichapa sana man. We hata we mimi huku kuna baridi, lakini nitavumilia mpaka nizike sister yangu ndio nirudi huko Kanairo, huko hiyo Nairobi sasa. Nifuatilie justice ya sister yangu, niende nipate huyo anaitwa David, huyo Debra, nimpate hapo Nairobi. Niende nipate hata huyo daktari yake, si ati namuogopa mimi. Mimi nilisema siogopi kifo, kama ni kuzikwa tazikwa, siwezi kaa milele, siwezi kaa milele. Imagine hata Adamu na Hawa walikufanga, na ndio walikuwa waanzilishi, ndio wanaitangwa wazazi wetu. Mi ni sawa, hata kina Moses walikufanga wenye walikuwanga kwa Bible. Mimi ni nani? Mimi ni nani nisizikwe? Mi siogopi kifo. Hata huyo daktari nitamtafuta, lazima nimtafute daktari mwenyewe, nimwambie sister yangu hawezi kufa hivi. Mimi hata kama unataka nikulipe unisaidie, huyo daktari lazima, huyo alikuanga anawasaidia, lazima nimtafute nimwambie tafadhali nisaidie, kwa sababu naona watu sijui wengine wananiita mchawi, lakini mimi si mchawi. Mimi ni mtu roho safi kabisa na nawapenda, lakini chenye kiliniuma ni sister yangu kufa. Sasa sister yangu ni mwenda zake, imagine. Hiyo kitu inauma, ina feel hadi unaifeel, naifeel hadi yani ina touch roho yangu mpaka chini hapo chini. Ni kama ina hurt mbele ya sijui mapenzi, ina hurt mbele ya mapenzi hiyo kifo ina hurt mbele. Na hiyo ni kitu mbaya sana, imagine kupoteza mtu wako wa ndani, yaani kupoteza mtu wa damu yako, mtu wa ukoo yako. Hiyo ndio najuanga kweli hii maisha si ya milele. Hadi wewe mwenyewe unaamuanga kama ni kufa, hata mimi nikufe, kwa sababu sioni mimi Mimi niishi hai na hakuna justice ya my sister, my sis Fay. Fay amekufa. Kila mtu tu anatetea Debbie, anatetea Alex, brother Debbie. Unawatetea, unawatetea. Wewe ingekuwa ni wewe umepoteza sister yako ama brother yako ama baba yako ama mama yako, imagine saa hii ungekuwa na feel aje wewe kama mtu, imagine. Sasa jieke kwa hizo viatu zangu, yani jieke kwa hizo, yani jichukue kama mimi sasa, kama mimi hivyo nimepoteza, na kila mtu ni kama bado anakuchukia. Haina shida, haina noma, lakini sister yangu tutampumzisha vizuri. Kila kitu naendelea kuandaa, naandaa hiyo mazishi vile itafanyika, ifanyike tu vizuri, apumzike. Na kama alikuwa anaabudu Mungu, Mungu wake ako na nguvu. Kama alikuwa anaabudu Mungu ako na nguvu, atamuamsha ile siku ya kiyama, ama mababu wake wamuamshe. Tunaweza, sijui mababu wake wakiwamuamsha, mi nitafurahia. Mi hata ningeomba kama kuna uwezekano, hata kama kuna daktari mwingine kando anaona hizi vitu, akuje aniamshie sister yangu, imagine. Sijui naweza toa daktari wapi, hiyo pumzi yake irudi, imagine arudi hai. Mi kama mtu naumia yani. Mimi naumia, ndio maana hata nimekauka ile kabisa yani, hata justice lazima ionekane, siogopi hata ikuwe nani, hata akuwe Zakayo mtoza ushuru simuogopi, hata akuwe, yani hata akuwe nani siogopi. Naogopa tu Mungu pekee, kwa sababu huyo daktari sijui aliambiwa mimi ni mtu mbaya, akasema atapambana na mimi. Sawa, pambana na mimi, lazima hata mimi nipambane na wewe. Na lazima nipambane na hao kina Debra, hao Debbie hao na Alex na sijui mwenye anajua alihusika kwa hiyo kifo ya sistangu. Mimi hiyo mambo sitaki kujua. Lazima justice ionekane, ipatikane, ndio mambo iendelee mzuri, kwa sababu hii mambo ya kufanyiwa unyama hivi, hii ni unyama walai, hii. Hii ni unyama na mimi siwezi kubali. Siwezi kubali unyama ya aina hiyo. Unyama ya kuuliwa watu wenu hivyo, ati na wanatetewa, uogope sijui daktari wao, uogope wenye wanamtetea. Mi siogopi hata kama ni kufa, mi nimejitolea. Nimejitolea kama kondoo. Nimejitolea, wacha nikufe, lakini ukweli uonekane, justice ipatikane, kila kitu kieleweke. Hata kama tunaenda kumzika, hii wiki haiwezi isha kwa sababu sahii niko ushago. Nimefika ushago sahii. Sahii niko ushago na lazima kila kitu kijulikane vile kulienda. Hata kama mimi niko sure justice itaonekana, itapatikana.